Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umekamilika kila mambo yake. Uislamu una tabia zake, Uislamu una ibada zake, Uislamu una kalenda zake, Uislamu una siasa zake, Uislamu una hukumu zake. Waislamu hawahitaji ibada nyingine, Waislamu hawahitaji tabia nyingine, Waislamu hawahitaji tamaduni nyingine isizokuwa tamaduni za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi ni kwamba bahati mbaya baadhi ya Waislamu wanaiga tabia zisizokuwa za Kiislamu, bali ni tabia za kimagharibi, tabia za kikafiri. Baadhi ya Waislamu wanaiga tabia hizo. Umar ibn al-Khattab alipoweka kalenda hii pamoja na masahaba wenzake, hawakuweka sherehe za mwaka, hawakuweka sherehe za mwaka mpya. Zimetoka wapi sherehe za mwaka mpya hizi? Baadhi ya Waislamu wamezichukua kutokana na tamaduni za kikafiri. Tamaduni za kimagharibi ndizo zilizoweka kalenda au zilizoweka sikukuu na sherehe za mwaka mpya wao. Sasa hawa baadhi ya Waislamu wamechukua utamaduni ule na bidaa ile kutokana na makafiri. Lakini Umar ibn Khattab na masahaba wengine, bali na tabi'in na atba'u tabi'in, hawakuweka sherehe za mwaka mpya. Kalenda hii imeanza tangu miaka hiyo, mwaka wa 16 au 17 min alhijra ndipo ilipoanza kalenda hii. Hakukuwa na sherehe, hakukuwa na maulidi wala zefe wala madarasa kufungwa kwa sababu ya mwaka mpya, lakini watu wamechukua utamaduni huu kutokana na wa magharibi. Baadhi ya Waislamu wanaacha dini yao, wanaacha utamaduni wa dini yao, wanaacha ibada za dini yao, wanakwenda kuiga utamaduni wa kimagharibi na kuweka sikukuu ya mwaka mpya. Kesho kesho au kesho kutwa utasikia watu wanarukaruka mabarabarani, ukiuliza waambiwa mwaka mpya wa Kiislamu ni sherehe. Min aina hadhihi? Wametoa wapi sherehe hizi? Hakuna sherehe. Naam, ni mwaka mpya wa Kiislamu kila mwaka, lakini mambo ya sherehe hakuna. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu si mambo ya lele mama namna hiyo, kila jambo lina sherehe. La, Idi zetu ni mbili zilizowekwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam peke yake, Eidul Fitr wa Eidul Adha. Ama kujiwekea sherehe za mwaka mpya hakuna katika Uislamu. Hii ni kujikomba na kuiga sherehe na kuiga utamaduni wa kimagharibi. Bali kuna mambo mengi baadhi ya Waislamu wanawaiga wa magharibi. Jambo la birthday, watoto wa Kiislamu wanazaliwa sasa hivi. Watoto wengi wa Kiislamu wanaozaliwa wanawekewa sherehe za birthday na wazazi wao. Wazazi ndio wanaoweka mambo ya birthday, aidha ni mwanamume au mwanamke, mzazi ndiye anayemfanyia sherehe hizo za birthday huyu mtoto. Wametoa wapi sherehe za birthday katika Uislamu? Wamechukua kutokana na makafiri. Hii ni kuiga utamaduni wa kikafiri, haumo katika Uislamu. Hakuna sherehe ya birthday katika Uislamu. Mtoto akizaliwa amezaliwa, anafanyiwa sunna, anachinjiwa akika na kunyolewa nywele zake na kupewa jina, basi kwisha. Hakuna mambo ya birthday katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mambo ya kuimba, Uislamu hauna mambo ya kuimba, hauna mambo ya nyimbo Uislamu. Wapi wamechukua baadhi ya Waislamu mambo ya kuimba? Kutokana na wazungu wa magharibi, wanaimba na wao wanaimba. Waislamu wanajidharau. Bali tumesikia baadhi ya vijana wa skuli sasa hivi pia wameingia katika janga hili la kuimba. Ndugu zangu Waislamu, nawapa nasaha hawa vijana. Tayari tumempa nasaha yule mwimbaji mkuu hapa, lakini sasa nawapa nasaha nyinyi vijana wa Kiislamu wa skuli. Naam, yule amekataa na hana dalili yoyote katika Qur'ani wala Sunna, lakini dalili zilizoko ni kwamba ni haram maswala ya kuimba. Kwa ndugu zangu Waislamu, hasa hasa vijana wa skuli, wacheni mambo ya kuimba, sio ya Waislamu. Mambo ya kuimba hayapo katika Uislamu. Sahabi gani aliimba? Tabi'i gani alikuwa ni mwimbaji?
Nani katika atba'u tabi'in alikuwa ni msanii? Kwa hiyo haya mambo ni ya kimagharibi, ni ya mambo ya kizungu. Wao wanaimba na nyinyi mnaimba, wacheni. Hakuna katika Uislamu mambo ya kuimba. Naam, Uislamu ulikuwa una mashairi. Masahaba walikuwa na mashairi, na mashairi ya hamasa, mashairi ya jihad, wanawaimba makafiri. Lakini unasema kuimba ni katika dawa. Man qala lak? Nani kakwambia kuimba ni katika dawa? Wewe unatoka hapa mpaka Nairobi unakwenda kuimba, ukirudi unasema umekwenda kufanya dawa au umekwenda kuimbia watu. Wewe umesimama, watu wanakusikiliza, wanaume wenzako wanakusikiliza unaimba, umefanya dawa gani? Ndugu zangu Waislamu, haya ni maswala ambayo sio ya Waislamu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma talabna al'izzata bighairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah ametupa izz, ametupa utukufu kwa Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma talabna al'izzata bighairi adhallana Allah. Popote tutakapotaka utukufu kwa isiyo kwa Uislamu, Allah atatudhalilisha. Na naam, Waislamu wamekuwa madhalili sasa hivi kutokana na kuacha Qur'an na sunna za Mtume sallam bifahmi salafi salih.